Ongea na huyu msichana yako.
Nataka yeye mwenyewe asikie sababu acha asikie.
Wacha nisikize.
Sababu hata mimi
Si wewe
Sema.
siamini.
unataka mama yako atolewe ama unataka aje?
Eh.
Na si tutamtoa.
Kwani unamtoa lini?
Tutamtoa.
Unamtoa lini?
Tutamtoa, wewe enda kwa nyumba tumalizane mambo zako.
Mimi siendi kwa nyumba, lazima nijue ni nini inaendelea.
Tutamtoa, tutamtoa, tutamtoa.
Usikuje kuweka ndani tena kwa mfuko hapa.
Siwezi kumweka, namweka paje kwani ni pesa?
Eh? Na kuambia lazima nijue nini inaendelea.
Goja, kuna kitu amenielezea.
Tutamtoa. Wewe unataka mama yako atoke ama unataka aje?
Na siongee ama nimwagilie maji ndio aongee.
Sababu hiyo report, hiyo transaction yenye mlitolewa, hiyo mlitolewa, hiyo report na mlitolewa.
Akuje.
Hakuna mahali jina yangu inaapia.
Hakuna.
Haiko. Haiko.
Hakuna.
Zote zilifanywa na Mama Cynthia.
Hakuna.
Unakaa uniambia CID already wako kwa hii nini, hii kesi yetu, hii issue yetu.
Si tulienda na wakasema NTSA walituambia hiyo kitu mpaka wa involve DCI.
Yeah? DCI yenyewe.
Sababu mahali sasa hiyo kesi imefika, itabidi waingie tu.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Unaona? Nenda umsaidie.
Baba Cynthia.
Nenda umsaidie.
Baba Cynthia. Ni nini tena huko?
Wewe.
Baba Cynthia.
Ule ni mwizi.
Baba Cynthia.
Ule ni mwizi. Ule ni mwizi. Ule ni mwizi. Ule ndio mwizi wa lori yangu.
Si mwizi.
Ule ni mwizi.
Ule madam si
Baba Cynthia.
Yeah?
mwizi.
Unajua uko na hatia kubwa sana wewe, ni hatia kubwa sana kufungia mtu vile umemfungia.
Wacha nikwambie kwa nini nimefugia pale. Ngoja nikuelezee. Si ngoja nikuelezee.
Amefanya nini?
Utagoja nikuelezee.
Huyu si ni sister Mama Cynthia.
Ni yeye.
Nduko. Nduko.
Nakwambia ni yeye. Si ngoja nikuelezee kwa nini amefika hapo.
We?
Ngoja nikuelezee vizuri sana. Ngoja nikuelezee.
Na mko na maneno nyinyi.
Unajua? Ngoja nikuelezee.
Eh?
Ngoja nikuelezee. Unajua juu ya hii issue ya hii lori yangu yenye nimeamua sitakubali itoke kwa mikono yangu. Unakumbuka tukiwa na ile issue ya
Hebu tulia, hebu tulia ndukoni nimalizane na hii kesi nikuje. Hebu tulia, tulia kidogo. Nakuja saa hii. Sikuachi. Tulia. Ni nini?
unasikia? After kuchunguza kila kitu kwenda kwa serikali na nini na nini, mwishowe nilipata ripoti ati yeye mwenyewe ndiye ako na logbook ya hiyo gari yangu. Hiyo lori yangu exhauster hii. Yeye mwenyewe ndiye ako nayo. Na akakubali na akakuja, wacha nikwambie, ngoja nikuelezee nimalize.
Sasa umemfungia hapo afanye nini?
Na akakuja mpaka kwa hii nyumba yangu jana. Na in fact hata Salaba SAMARITAN huyu alikuwa huyu na akakubali. In fact akakuja na hiyo logbook yake original mwenye ako nayo current holder. Alikuja nayo. Nikakuja nikaangalia naona ni kweli. Nikaenda kuangalia yangu, tukuje tucompare. Yeye mwenyewe alisnatch na akairarua. Huyu
Akararua hiyo original yake hiyo.
yote alirarua. Alirarua hivi.
Sasa hebu nikuulize, umemfungia kwa nini hapo?
Nimemfungia mpaka atransfer hiyo logbook ikuja mpaka kwangu.
Hapana, fungulia nduko, fungulia nduko.
Hebu tulia.
Nduko afunguliwe.
Hapana, ngoja nimalize.
Nduko afunguliwe.
Ngoja nimalize.
Hii kitu inaniuma sana mimi.
Ngoja afunguliwe namna gani? Na afunguliwe na nani? Mimi mwenyewe ndio nafaa kumfungulia.
Hata sikatai umemfungia hapo juu ya
Hapana, afunguliwe.
Nimemfungia sababu yeye ndiye current holder wa hiyo logbook ya gari yangu mpaka atransfer kwangu.
halafu sasa umemfungia hapo next akiwa hapo ndani.
Ta transfer.
Hapana.
Atatransfer akiwa hapo ndani.
Sitamchukua ndio tuende maana ambaye atakubali transfer.
Unajua Baba Njuguna unaweza enda ndani juu ya huyu mtu.
Niende naongea juu ya mali yangu.
Kufungia mtu hata kama ako na makosa, sikatai ako na makosa.
Ni umekubali kuna makosa?
Afunguliwe.
Sikatai ako na makosa, lakini
Ako na makosa lakini afunguliwe.
Yes, yes. Hapo ndio tuko.
hufai kumfungia kwa compound yako.
Hapo ndio tuko.
Si kuna sheria?
Na nikasema nitamfungulia on condition.
Hiyo ndio kitu bado niliwaambia.
Hii
On condition.
Mimi nimekuwa nikiwaambia the same same thing.
ni kama kuchukua sheria mikononi mwa.
Baba Cynthia, nilikuambia nini? Nilikuambia kuacha kufungia mtu pale ndani. Huyu ni mtu mwingine amekuja
Nakwambia sivi.
Ni kama ukute mwizi akiiba umchome, haufai kumchoma.
amesema the same thing.
Hiyo ni kuchukua sheria mikononi mwa na ni vibaya.
Mama Njuguna, mbona simuvae kiatu wangu msikie vile na hiyo uchukue.
Ni vibaya. Kuna njia mingi za kuhandle hii kesi, lakini si kumfungia hapo.
Kama gani?
Hii si dad.
Kama gani?
Nawaambia hii ni kesi mnajiletea shida hii.
Sababu already amekubali akona ndiye already amekubali
Wacha afunguliwe, nasema asifunguliwe kwa nini wewe?
Na ndio nimekuambia
na amekubali kutransfer.
Wewe ni mwanamke na huwezi hurumia mwanamke kama wewe ule mwenzako wewe.
Baba Njuguna, acha nikwambie Baba Njuguna, sikatai anaweza kuwa na makosa. Unasikia? Lakini njia ni mingi. Lakini unaona vile mmefanya hivi, vile mmefanya hivi.
Wanawake hata ni kama shetani.
Hii mnaweza kula kamiti.
Ati?
Dad, usiwekwe uoga na watu.
Hata kama kuna makosa mnaweza kujikuta Kamiti.
Ati niende Kamiti.
Hakuna kitu kama hiyo dad.
Sababu wewe huku ningojea nikuje nikuelezee kile nilipata huko kwa NTSA.
Dad, hakuna kitu kama hiyo dad.
Hebu nyamaza Gathoni,
Atumfungui.
Hebu
hata hakuna kitu unajua wewe.
Wewe hata kwanza nimekwambia bwana wako amenipea mimba na hata uongei kitu.
Sikatai hiyo mtapelekana na huko. Hiyo mtasolve kesi yenu na huko na huyu mabwana zenu.
Hauongei kitu. Hauongei kitu.
ati sikungojea.
Na hata hakuna kitu unaongea.
Huku ngojea.
Gathoni, nakwambia hii kitu ni kubwa kuliko hiyo mambo yenye mnasema ya mimba.
Kabisa.
Nakwambia dad,
Kuliko huyu mnaongea ongea hapa nonsense hapa.
Hii mambo ya mimba hii yenye mnaongelelea.
Samaritan hatufungui.
Eh?
Hii askari mimi nilipigia, acha nikwambie Mama Njuguna.
Eh.
Hatufungui Samaritan.
Jana nilipigia DCI hapa.
Eh.
Hatufungui.
Na hii ndio nilikuwa, that's why nilikuwa na insist tukuje huku hadi wakati nilikuwa kwako asubuhi.
Eh.
Hatufungui hata waseme nini dad.
Unaona?
Eh.
Na mimi nilikuwa nakuja ndio mjue hii maneno yote.
Hatufungui.
Wamefungia mtu pale ndani. Na huyu mtu mwenye amefungiwa hapa ndani, hata kama yes nilikuwa akirarua hiyo nini?
Eh.
Inaitwa nini? Hiyo logbook.
Eh.
Hafai, wangeenda wachukue OB
Alirarua.
Si ndio?
wamshtaki kwa polisi, sababu nyinyi mmefanya ile nyumba yenu kama ikakuwa ni kama police station.
Ndio namwambia kuna njia ya kutumia
Sisi
Unaona?
halafu hii mmemfanya ikiwa sel.
hatufungui.
Tena
Fungua, na kama hutaki kufungua, mimi nitapiga teke ile mlango iende nje.
Lakini si upige.
Piga, piga tumuone.
Ai, si upige.
Haya.
Ona sasa huyu,
Utakuja kutupigia.
Haya, hii ika mlango.
ona sasa huyu na wewe. Si upige, pige.
Nitakapiga teke kainde huko ndani huko.
Wewe Mama Njuguna,
na wewe
Usimpeleke, sioni
unasikia sikia huyu sasa.
sababu ulinitangulia huku mbele yangu. Sasa ndio umejua nani ako pale kwa nini?
Jibu.
Sasa ndio
Ah.
Wachana na huyu, mjibu hiyo swali.
umejua ako pale.
Hebu jaribu kupeleka hiyo mguu yako pale, si utaipiga teke.
Nilijua.
Hebu ende ujaribu.
Na mbona huko unachukua hatua kama wewe ni
Eh?
Walisema
Unasikia hata mwenyewe
mwanaume?
atafungua.
Kwa nini huko naongea hii maneno?
hajui kuongea.
Enda ujaribu uone. Enda ujaribu kufunga hiyo mlango.
Ati utaipiga teke.
Sasa ndio unanichocha unaweza nipiga mteke.
Enda ujaribu uone.
Eh?
Enda ujaribu.
Mnataka nipige teke?
Ipige.
Unajua Wajogona, wacha hata utajikuta ukiwa na kesi.
Enda.
Pige, pige
Enda
Hii ni kesi ya
teke.
upige.
polisi.
Ipige.
Tafadhali.
Enda upige teke twende.
Hii ni kesi ya polisi. Haufai kuwa unaingilia.
Twende upige teke. Si uende upige.
Naomba tu ukae chini.
Enda upige.
Wacha kupigana.
Nataka enda upige teke.
Amekaa pale siku ngapi huyu ndugu?
Si uende.
Sawa.
Kwani umerudi?
Eh?
Amekaa siku ngapi pale?
Kwani wewe ni mwanaume?
Kuanzia jana.
Na njia gani unaogopa?
Mmempea mpaka chakula?
Enda upige. Ndio hiyo.
Ako na chakula?
Hatumaini kama atakula,
Amka uende upige.
Hata maji ya mumpei. Nyinyi watu mnacheza.
unajua ako na makosa mingi sana.
Nyinyi ni mchezo mnacheza. Wacha
Kuibia mtu
Mtu hafai kukua hapa.
nikwambie.
Mama Njuguna.
Wewe mfungulie.
Wacha nikwambie Gathoni, wacha nikwambie hata kama ako na makosa, yes, sikatai.
Hakuna.
Anaweza kuwa ako na makosa.
Pale Andy akubali kutransfer hizo manangu zenye alirarua
Kwa nini hamkwenda kumripoti kwa polisi?
Ati
logbook yetu.
Mngeenda kuripoti kwa polisi.
mimi sikuwa na nafasi ya kwenda kumripoti kwa polisi. Sababu nikienda kwa polisi, safari inakuwa
Sasa
Wewe unaongea hivyo, hiyo lori ilikuwa yenu ama ilikuwa
ndefu. Unaona?
Nakwambia
yangu?
Unasikia?
Mimi
hatufungui.
Wacha niwaambie.
nilipatia mama yenu.
Unaona?
Unaongelelea nini?
Wacha nikwambie, polisi
Eh.
Nini wewe?
wakikuja hapa. Polisi wakikuja hapa, wewe na Gathoni
mtaingia ndani nyinyi wote. Nyinyi wote.
Eh.
Nyote mtaingia
Mtaenda.
mtajipata mkiwa ndani police station.
ndani.
Nawaambia tu ukweli.
Hamtaepuka.
Hii kitu inafaa kuwa police case.
Waambie.
Mchukue huyu mtu mumpeleke ndani.
Sasa mmemtocha mind, pengine ako na watoto, watoto hata wajui mahali mama yake yako.
Na ako na stress, ona venye anakaa sasa.
Mama Njuguna, hebu kaa chini kwanza. Hebu kaa chini.
Hapana, wewe mfungulie.
Sifurahii vile mnafanya hii mambo.
Hebu kaa chini kwanza.
Ungeningoja nikuje nikuelezee vile hata pengine si yako ana shida.
Nielezee basi kuja unielezee.
Na mbona ulichukua hatua kama hii mpaka before hata kuniulize?
Basi nielezee, hata umekuja kusaidia, nielezee. Unajua mambo ingine mtu anajipata kwa shida kwa kutojua. Kaa chini sasa unielezee. Umekuja pengine wewe utatuokoa. Haya, niambie sasa.
Wenda polisi uripoti.
Nasikia mnani.
Eh.
Gathoni.
Si, basi karibu unielezee.
Gathoni.
Mama Njuguna nielezee tafadhali.
Kujeni mfungulie huyu mama.
Hebu nikuulize
Tukesi kama
Na ni anti
wewe.
Eh.
yake kwanza, hata mi huyu hata sijui ni nini.
amefunguliwa.
Tunasema nini Samaritan?
Ni anti yako na huwezi kumfungulia pale.
Nasema mfungulie huyu mtu, mtajipata mkiwa kwa kesi.
Na wewe nikuuliza Samaritan. Huyu mama anakuhusu na nini? Unaingililia kwa nini? Sasa
Hebu nikuulize
Huyu ni
Sababu ni mambo yenye
Gathoni.
anti yako, huyu hasa ni mama yako.
mnafanya saa hii.
nikuulize,
Mimi natetea huyu mama
Mfungulie.
kwa nini mimi hamunitetei?
sababu hata kama ni mwizi mnafaa mfungulie na kutetea nini?
Huyu ni mama yako.
Atumfungulii. Kwanza wewe unanikumbusha wewe mlipiga mama yangu kwanza wewe.
Hii ni kitu yenye mnaweza. Ulikuwa?
Wewe ulimpiga kwanza.
Fungulieni ule mama.
Ulipiga atumfungulii.
Hebu nikuulize.
Ulikuwa hapo akipigwa.
Kwanza unamuingililia ukiwa nani?
Mnafungulia kwani nyinyi mmekuwa police station?
Gathoni, hebu
We are a
Hakuna.
nikuulize. Gathoni nisikize.
media station, sisi ni Eastern TV.
Sifungui.
Eh?
Na tuwezi kubali mambo hii ya
Nisikize Gathoni, hebu nikuulize.
Eh?
kinyama ifanyike.
Sifungui.
Hebu nikuulize, wewe ni mama?
Hatutafungua. Hatutafungua.
Huyu si mama huyu.
Mimi ni mama.
Wewe ni mama?
Huyu si mama.
Mimi ni mama. Wewe unaona nikiwa nimevaa nini?
Mumeshika ule mama, si ndio?
Eh.
Ukiniangalia nakaa mwanaume.
Sikatai, ni swali nimegusa ujibu vile nimekuuliza.
Hata ukai mwanaume na ukai
Mimi nakaa mwanaume.
Umefungia huyu mama na mimi nikichukua hatua umeniharibia baba kulala na bwana yangu, nikufungishe
mama.
Enda.
ndani, utasikia aje?
Enda kwa huko niweke mtu ndani atafute.
Utasikia aje?
Huyu ndiye ameniharibia
Utasikia aje?
Uwekwe ndani, uwekwe ndani.
maisha yangu.
Na kuharibia.
Sababu niko na right ya kuniharibia baba kulala na bwana yangu.
Huyu ndio mzee wako ananga adabu.
Vile mmefanya yule mama,
Ameniharibia juu ameniharibia maisha yangu juu hujai mfunza adabu. Sasa nataka leo nimfunze adabu.
mimi wewe huko unajua ni mzee.
Nafunzwa adabu kwani mimi ni uoni mimi ni mzee?
Huyu nitafunza adabu huyu.
Ukitembea naye unajua ni mzee, uoni mpaka ako na movie.
Uoni? Kwani ulikuwa kipofu?
Sikatai hakuwa hata kona nini ama nini, lakini nitamfunza adabu.
Huko unajua ni mzee,
Ama
Na
utafute vijana na
ulikuwa
kitu ya
huku.
unakimbishana na pesa zangu?
kwanza huko hatufungi. Mshikane wewe Samaritan na yeye na atufungi.
Wewe.
Huyu mama
Wewe kwanza utalaani
Wacha hata hivyo hiyo
Hii
ulipiga
ploti nitaenda
kitu na polisi wakikuja hapa
mama yangu.
We
itakuwa shida.
Ulipiga mama yangu usinikumbushe, usinikumbushe wewe.
Unataka kupigana na mimi? Unataka kupigana na mimi? Unanikunjia ngumi? Mimi nawaambia ukweli, ukisikia utanipiga ni sawa, lakini mimi
Tafadhali. Tafadhali.
Wewe ni vile mwanamke, ama ungekuwa mwanaume
natetea sheria.
Tuheshimiane.
unafanya hivyo ningekuwa
Tuheshimiane. Tuheshimiane.
Huyu mama simuache.
nimekuwekelea wewe.
Kwanza
Mama Njuguna, Mama
Mimi siwezi pigana na wewe.
msinikumbushe mlipiga mama yangu kwanza.
Njuguna, kuna kitu ulikuwa unaniambia, si uniambie.
Kama sasa mama yangu ako ndani.
Nakwambia Gathoni
Usisaini
Hebu niambie Mama Njuguna, ati hiyo kitu ulikuwa unaniambia.
Mimi umeniudhi.
Basi namwambia mambo ingine huwa mtu anatenda kwa kutojua.
Umeniudhi kabisa.
Sasa niambie. Ehe.
Huyu amekwambia nini wakati alikuja?
Huyu siwezi nikamwamini mimi mambo yake. Na hata yeye mwenyewe unajua na nilikuelezea hiyo kuanzia kitambo. Siwezi nikaamini chenye ananiambia.
Sio kama nitakugonga nikuingize hapa.
Sasa unataka kujua juu ya nini? Nilikwambia nilienda kwa NTSA.
Kinigonga huyo mtoto utalelewa na nani?
Na tukaongea vile tuliongea. Na wakaniambia
Kuna wakati
walifuatilia wakaona transaction
Kwa shaitani,
utanihitaji wewe.
zote za M-Pesa vile
ndio maana nataka kujua.
Ni sawa.
kulifanywa.
Sana, nyamaza dada.
Na hata vile mnasema ati Gathoni nani huyu anaitwa aje Nduku. Nduku ndiye anahusika na hii mambo, sio yeye. Ni sister yake.
Na ujue yeye ndiye current, na yeye ndiye current holder wa hiyo logbook.
Ni sister yake. Ni sister yake.
Ndiye, lakini yeye ndiye current holder.
Yule ako huko rumande.
Agnes nini Grace Nduku ndiye current holder.
Ni current holder, lakini vile kiliendelea tutakuja kujua baadaye.
Kulingana
Baba hatufungui, hatufungui.
Yeah?
Huyu anaitwa Catherine Syombua Musyoka ni nani?
Funga hiyo mdomo. Funga hiyo mdomo hatufungui.
Si ni huyu mama Gathoni, huyu bibi yangu huyu.
Alafu si ndio?
Ni yeye. Eh.
Si ndio huyo mwenye kila kitu. Hata transaction zote za M-Pesa vile walifanya kila kitu, ingine inaapia gani?
Oh, eh.
Mimi si hata mimi hata sikujui.
Huyu bibi yako. Bibi yako huyu ako huko.
Sikujui. Funga hiyo mdomo yako.
Wega.
Na ndiyo mpaka alichora wakati wa ku nini hiyo inaitwa aje?
Kwa nini uko unamwita time ulikuwa unachukua baba yako?
Wrong book. Aliandikisha huyu. Huyu hata hakuna mahali anakujia.
Shindwa wewe.
Huyu tu ni jina tu aliandikwa tu, lakini transaction zote ni bibi yako.
Eh.
Bibi yako ndiye ako na
Na bona ni
Bure kabisa.
mambo yote.
Acha nikue bure.
Ni kama vile naweza fanya mambo niandike jina yako hapo
oh.
Na ujue
Wewe nini
nikupe.
Kwa hivyo transaction
kupeana tu bure lakini
uko na mtoto yangu.
zilikuwa zinaenda na Catherine
Na
Eh.
Syombua Musyoka.
Catherine Syombua Musyoka ndiye ambaye ni bibi yako. Huyu ako huko rumande.
Piga tu baba mtoto wewe.
Lakini ule hiyo transaction zote huyu alikuwa anajua.
ati umesema nini? Umesema hebu ongea vizuri venye umesema, umesema?
Sasa hiyo ndio nataka atuambie kama anajua, kama hapo
Eh?
Eh?
anajua.
Iliendaje ikamalizia kwa majina yake? Ni
Eh.
Ya nani?
sawa Grace Nduku.
Bibi yako ndiye aliandika jina ya sister yake. Lakini mambo yote ya kulipa kila kitu kwa NTSA inaonekana majina ni ya sister yake.
Oh. Catherine. Haya ni ukweli?
Catherine Syombua Musyoka. Hata nilijulia majina yake hapo, sikuwa najua hizo zingine majina.
Okay. Kwa hivyo sasa lori ati nifanye nini na lori?
Mambo iko hivyo. Lori, sasa lori vile imesemekana. Sasa kutoka hiyo siku lori haiko mikononi mwa kila anybody, iko mikononi mwa serikali.
Maana lori niko nayo.
Na ndio
Wewe unasema uko lakini
Niko nayo.
nilikuambia ulete hiyo lori kwangu.
Nyamaza.
Lori si niko nayo.
hauna. Na ndio nilikupigia simu vile niliambiwa, nikaambiwa mwenye ako na hiyo lori aipeleke huko, na akapewa within 2 weeks kama ameipeleka.
Niko nayo.
Kama si hivyo, after 2 weeks ikiisha, hata wewe utaingia ndani.
Ati?
Itasemekana ni kuiba umeiba hiyo lori. Kwa hivyo uipeleke wapi? Wafanyage uchunguzi gari ikiwa wapi huko. Inaonekana hiyo lori si yangu, si ya ile imeandikwa jina ya Baba Njuguna na si yako.
Na pesa yako ndani itapatikana aje? Si hiyo ulitoa pesa?
Tunataka kujua mwenye hii lori ni nani.
Eh?
Sababu nilitoa pesa. Mimi mwenyewe nilitoa hiyo pesa.
Eh.
Ulitoa na mimi, hata mimi si nilitoa.
Yeah?
Hata mimi nilitoa.
Nilitoa pesa.
Nilitoa na wewe ulitoa. Lakini kwa saa hii hiyo lori haiko mikononi mwa mtu, iko mikononi mwa serikali.
Sasa maisha yangu iende tu hivyo na hiyo lori.
Sijui. Hiyo
Ai.
Ndio nakwambia
sijui sasa, enda ukaulize huko mbele.
Ai. Ai, Samaritan my friend.
Baba Gathoni.
Na ndio nasikia nakwambia, unaona huyu mama mmemfungia for nothing.
Wewe usijaribu kuongea.
Hakuna kitu anajua. Ni jina tu iliandikwa jina yake.
Atufungui.
Yeah?
Ni jina yake tu iliandikwa na huyo sister yake.
Atufungui.
Alifanya ukora akaandikisha sister yake kwa hiyo wrong book.
Yake. Na kwani wakati tulikuwa tunavurugana na yeye jana, juu ararue mpaka hiyo logbook yangu, hiyo original.
Nafikiri ni hasira. Nafikiri ni hasira sababu
Mbona hakuongea kitu kama hiyo?
Nakwambia lori usipeleke na tumfungulii.
Mbona hakuongea? Hakuna kitu kama hiyo aliongea.
Atupeleki na tumfungulii.
Ile kitu alifanya ni kukubali kutransfer kwangu.
Sasa mkijua hivyo. Acha kuniangalia wewe, unaniangalia aje?
Unaona?
akakubali nini?
Eh.
Kutransfer kwangu
Transfer nini?
Ufunge macho.
Gathoni, si tuongee mambo ya ukweli.
hiyo logbook.
Sasa ukikuwa na vita kila wakati.
Alikuwa amekubali eh.
Eh, juu
Ata transfer aje na
Tunaongea mambo ya
niko na uchungu.
hana,
Alikuwa
Nimekuambia kwa nini ukweli
hakuna kitu ako nayo.
Nyamaza.
si
umesema.
Baada fungulia ndi
ndio mwenye logbook alikuja
Hapana,
yake pale nikuje kuongea
nayo ndiye alirarua.
kuja huko mwende police
hapa matope
Nimekwambia
station.
hapa.
unyamaze.
Ah.
Ufanye kenye kimekuleta, sawa?
Ate
Tahejo ni maku.
Huyu mama mnamtesa bure.
moja. Nakwambia already.
Hebu muangalie vile mpaka amedhoofika, chakula hata sijui ni jana na leo, hata maji ya mumpei.
Na bado.
Nakwambia hapana, hata nisiongee. Hebu muulize. Yeye mwenyewe alikubali kutransfer.
Sasa akikuvia huko ndio mtapewa road, ndio mtapewa hiyo wrong book. Akikuvia huko ndio mtapata hiyo wrong book.
Akikufia wapi?
Atuseme for example akufia huko juu ya mateso vile mnamtesa ndio mtapata wrong book.
Na bado. Hiyo ni kiojo.
Hakuna hatumtezi, unajua hanyechewi.
Mnamtesa.
Hanyechewi.
Eh, na analala
Mnamtesa.
Hanyechewi, hakuna hanyechewi.
vizuri.
Anyeshewi kwa nini?
Anakaa hapa hanyechewi.
Tena alikubali makosa yake Mama Njuguna.
Tuseme for example ako na shida ya sukari na anja kula, akuvia huko juu ya shida pengine ya kimwili na mjui ako na shida ya kimwili, mtasema nini?
Lakini
Utafungwa.
najua lakini Mama Njuguna, wacha nikwambie.
Mtaingia ndani nyinyi, wacheni kufanyanga ufara
Hebu
Ucha
ingine.
fungulieni ule mama.
Hebu fungulieni huyu mafara mama.
Hata wewe unarukaruka hapa
Nyamaza.
eh?
utafungwa wewe.
Hebu ninyamazie wewe.
Fungulieni ule mama.
Tuseme for example mama ako na shida ya either ya sukari ama ako na pressure,
Hii maji utakunywa saa hii iko hapa nyuma yako.
Na ukiongea hivyo hata mama yenu sitamtoa.
ipandie pale azime. Mtaongea nini?
Nakwambia na yeye utamtoa.
Hey.
Mkifikiria mna solve kesi lakini mnawase
Utamtoa.
He, Gathoni.
ni mambo.
Kama enda ufungulie ule.
Ai.
Kama mnataka hata mama yenu atoke, muende
Eh?
Hakufunguliwi.
mfungulie ule.
Hakufunguliwi, nimekataa. Hakuna kufungua.
Na kama mfungulii hata mama yenu ataosea jela.
Gathoni.
Ah, tumfungulie.
Sikudanganyi. Fadhali nikapeane pesa huko
Gathoni.
Baba
Ai,
akae huko.
Njuguna, enda ufungulie yule mama.
Gathoni. Mambo ina eh?
Kama hutaki mambo ikupate,
Usifungue.
Eh?
Usifungue.
Nani?
Fungueni.
utapatwa na mambo pale ushangae.
Si Baba Njuguna, mimi ndio, sio ni mimi ndio nimefunga, si Baba Njuguna. Ni mimi nimefunga.
Enda ufungue, enda ufungue.
Lakini nitafungua. Lakini yeye mwenyewe aseme kama kuna kitu anajua kuhusu hiyo transaction.
Unaona hata hii simpati.
Sawa? Yeah, tuko pamoja?
Simpati.
Nalinga na vitu za wenyewe.
Simpati. Hii kwanza gai ni mali safi 6K.
Mpaka mlimtoa mpaka wigi. Nyinyi
Gathoni,
Simpati.
watu ni kai.
Gathoni, Gathoni, Gathoni.
Simpati.
Kwani mko wanyama aje nyinyi watu?
Gathoni.
Fungulie.
Gathoni. Ebu Gathoni, tulia kwanza. Sababu nimeona hapa tunaweza kuwa na shida.
Lakini hii familia mko na maneno.
Sasa Mama Njuguna.
Si mamimba, si
Mali safi.
Mama Njuguna.
Sasa hii ni nini mnafanya huyu mama kusema ukweli?
Hii familia ni nzuri,
Nini mnafanya
Mama Njuguna, si
nyinyi ndio mnaona ni mbaya.
huyu? Hebu mfungulie hapa, mfungulie.
tumalizane. Lakini on one condition.
Condition gani?
Aseme chenye anajua kuhusu hiyo transaction.
Na kama ajui.
Na si atasema, si mfungulie atasemea
Lazima hayo anajua. Hiyo
Anajua nini?
hapa.
nini, hiyo ilienda up na yeye.
Nimekwambia ni nini sijakwambia? Nini sijakwambia?
Ni sawa, nimeelewa, lakini mwishowe ndiye current holder.
Tuseme for example, nimefanya kitu na nimekuandika jina na unjui, utakufa na unjui.
Lazima kuna kitu anajua. Ay, Mama Njuguna, sijui kutatuelewani. Na kwa nitamfungulia ndio, lakini on that condition aelezee.
Hebu fungulia wewe, fungulia huyu mama.
Hapana, aelezee.
Aelezee nini? Hakuna kitu
Lazima
SAMARITAN, simunipatie na
anajua mama.
kuna kitu anajua kuhusu hiyo transaction.
nafasi nifungue hii mlango na
If
Kuja
mateke hii.
simple, lazima kuwe kuna kitu anajua kuhusu hiyo transaction.
ufungue. Kuja ufungue. Kuja ufungue ni kuongea.
Basi kama mnaona kuna kitu anajua, mpelekeni police
Yes.
Peter, nijue ni mwanaume kamili.
station. Nenda mkaripoti.
Ati?
Nenda mripoti.
Tumwambie kitu ni police station.
Kama mi si mwanaume
Ripoti police station.
Wewe na wewe nyamaza.
singekutia mimba.
Sasa hiyo kama hiyo
Hapo.
Acha hivyo.
yenye umeshika ni yake.
Nyamaza.
Nini unachukua vitu za mtu? Hii kwani wewe ni nini mna behave hivyo?
Kwanza ni mali safi. Ngiri 6K kai.
Isikwenda ukauze basi.
Simrudishi.
Sienda ukauze.
Nenda ukauze.
Ndio ko na
Simrudishi.
Mama Njuguna, tumekubaliana hapo.
shida.
Baba Cynthia, kama unasikia.
Ngiri sita mtakula siku
Nakusikia.
Hebu tusikize, mimi nataka
ngapi?
Nakusikia Kofi ana nakusikia.
Mtakula siku ngapi?
si mimi unanisikizanga?
Hebu
Hebu
Nakusikia sana.
nyamazeni.
fungulia huyu mama.
Hizo ngiri
Usijaribu
Ndio
sita atauza Samaritan atakula siku ngapi?
kusumbua.
nasema
Mtajikuta ndani.
Nani?
nakuelewa.
Eti ndani kwani kuliumbiwa nini?
Simunikubalie mimi nivunje hii mlango.
Wewe na unasema vuja, si uende uvuje.
Enda uvunje. Pita uvunje kama ni mwanaume.
Nivunje?
Vuja.
Pita uvunje kama ni Pita.
Nivunje?
Si uvuje.
Pita kama ni mwanaume.
Hebu acha hiyo maneno.
Si uvuje.
Wewe usilete vurugu, usilete
Pita.
Ai.
vurugu kwa
Huku ni kwa
Pita kama ni
wenyewe,
wenyewe.
mwanaume vunje.
Enda uvuje, si uende
wewe huku kwa wenyewe.
Pita, siuende.
uvuje.
Baba Njuguna, wacha
Ai, enda uvuje.
Pita.
wafungue kwa amani.
Eh?
Vuja.
Enda uvunje.
Wafungue.
Vunja kwanza.
Fuja, fuja kama vile unasema unafuja.
Hebu tulia, wafungulie huyo mama.
Uvunje. Vunje.
Haya ni sawa.
Kujeni haki mfungulie my dear Duku.
Samaritan na Mama Njuguna, ndio nimesikia mawaidha yenu.
Mfungulieni.
Usijaribu.
Nimesikia sasa hata mimi mwenyewe nimeanza kufikiria sasa.
Mimi ni kateke moja tu.
Lakini vile nilikuwa nasema lazima nitamfungulia on condition aelezee hizo transaction, lazima kuna kitu anajua.
Narudi nyuma hii na gani hii?
Sababu ili end up na yeye namna gani? Kusema ukweli. Kuna kitu anajua.
Lakini sasa unaona mambo yote hata jina ya pii jina yake ni wrong tu inaapia, lakini mambo ya pesa ina
Ili end up hapo namna gani?
Hawa mambo yenye iko inaendelea hapa, hii kitu nawaambia inaenda kuwa police case hii.
Siko ni ndio nasema nakubali nitakufungulia, lakini lazima kuna kitu anajua
Kitu inaenda kuwa mbaya.
unajua hii boma yako Baba Cynthia inaweza tu kama mchezo.
kuhusu. Ati?
Hii boma yako inaweza isha tu kama hivyo tu.
Huyu hatufungui.
Hapana.
Yenyewe.
Mshikwe nyinyi na nani? Bibi yako si yako huko na nyinyi mshikwe.
Ako ndani.
Hii nyumba mtaachia nani? Sababu juu ya hii case mshikwe na huyo Gathoni wako. Bibi yako ako wapi?
Ako ndani.
Halafu hii mtaachia nani?
Ako ndani na kuna wengine watafuata.
Mtaachia nani hii mtaachia nani hii boma?
Ya?
Inaishanga hivyo. Kimchezo tu hivi hivi. Boma inaishanga.
Sasa hivi mnaona mko mashujaa.
Sasa wewe mkishikwa na baba yako, mtoto yangu atanini aje?
Lakini wakati polisi watakuja hapa wapate mmefungia mtu hapa.
Hii ni hatia.
Huyu anaweza washtaki na mjipate kwa shida kubwa sana.
Hii ni kesi.
Si hatufungui ndani, usijaribu kufungua.
Shida kubwa kubwa.
Hapana.
Sasa wewe ukiwekwa ndani na uko na mtoto yangu.
Hapana. Hapana. Hapana.
Nyamazie wewe.
Sikia, sikia.
Wewe unatoa kichwa tu lakini wewe huoni ile shida iko.
Kelele yangu.
Sikia, sikia. Mama Njuguna, sawa, nitamfungulia.
Mtoto yangu ndio ataenda kutesekea kwa jela.
Lakini lazima anielezee vile ifika ikawa majina yake inaapia pale. Yes, mnanielezea nakumbuka.
Hiyo ndio tunataka kujua pekee.
Hebu fungua tuongeange kama ako nje.
Afungue hapo kwa dirisha.
Tunaongea tukiwa huko ndani.
Hebu mtoeni hapa nje kwanza.
Sio acha tu.
Usifungue, usifungue.
Eh?
Fungua, mfungulie tafadhali.
Mwache.
Hakuna.
Fungua.
Kwanza mkuje muongelee na yeye hapa kwanza. Kuna kufungua.
Nitakufungulia lakini utaniambia.
Ilifikaje hiyo logbook ikakuja hiyo majina yako?
Ndani usifungue.
Tuko pamoja. Utaniambia, utanielezea?
Nifungulie tu. Nifungulie tuongelee.
Utatuelezea?
Mfungulie akuja atuelezee hapa.
Semeji yangu.
Utatuelezea?
Oi, semeji yangu.
Usifungue baba.
Sawa, na utatuelezea?
Nifungulie, nifungulie tu.
Hakuna kufungua.
Nifungulie tuongee nikiwa nje.
Hapa hakufunguliwi ndani. Hapa hakufunguliwi.
Natesekea hapa, nitaongea nikiwa nje.
Mimi sijaona aiona
Ongelelea ukiwa hapa.
Utaongea?
mwanamke ana roho kama ule.
Utaongea?
Wewe ni semeji yangu.
Utaongea?
Nasema ongelea ukiwa hapa.
Utaongea?
Baba Cynthia ui.
Hakuna.
Baba Cynthia, oi.
Utaongea? Wacha nifungulie, wacha nifungulie, wacha nifungulie tu.
Ah ah. Hakuna, ongelelea akiwa hapo.
Hapa.
Baba Cynthia, fungua hiyo mlango,
Oye.
Ongelelea akiwa hapo.
fungua hiyo mlango. Fungua hiyo mlango Baba Cynthia.
Hakuna, haifunguliwi. Haifunguliwi, haifunguliwi.
Fungua Baba Cynthia. Hebu fungua hapo.
We unaogopa nini?
Haifunguliwi.
Atatorokea wapi?
Goja, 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 goja.
Singeti mumefunga. Singeti mumefunga.
Mfungulieni haki jamani.
Goja utatuelezea. Goja, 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 goja.
Si ndani sitoki.
Hapana, ngoja nifungulie tu.
Ah, toka hapa.
Ni mwanamke na anaona mwingine hapa anatesekea hapa.
Ngoja tu atoke nje tung'ang'ane na yeye. Hakuna hawezi toka kwa gate.
Hakuna dad.
Nimefunga, nimefunga. Hakuna wacha, hakuna shida.
Hakuna. Hatufungui, hatufungui.
Hapana, wacha nifungulie tu. Wacha nifungulie tu.
Hatufungui.
Hapana.
Kaa huko.
Ngoja, ngoja tu.
Hakuna, lazima ongee ukweli.
Hawezi toka kwa gate, nimefunga.
Lazima ongee ukweli dad.
Nimefunga tena tuko wengi.
Ah ah.
Usijali wewe, ngoja. Ngoja.
Sifungui.
Tunaona tuongee tu na wao.
Sifungui dad.
Yeah?
Sifungui. Ah ah, hakuna kufungua. Akae huko hadi uongee ukweli, ukubali. Kuja muongelelea hapa.
Ama tufanye hivi, tufungulieni gate
Aongelelea hapa.
Si tuende basi.
tuende.
Aongelelea hapa.
Hapana, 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 hapana.
Tufungulieni gate mbaki na mabibi zenu.
Tufungulieni gate sisi tuende basi.
Aongelelea hapa. Dad, usifungue geti na usifungue hapa.
Fungua gate tuende.
Gate nimefunga.
Akuje muongelelea hapa.
Ngoja.
Akuje hapa muongelelea hapa.
Na ujue tukitoka kwa hii gate tunaenda kuleta polisi juu ya hii.
Enda wa.
Eh.
Hatuachi huyu mama atesekee hapa. Aidha mumfungulie ama mtufungulie
Go.
Kuja muongelelea hapa
gate.
Ngoja nani?
kwanza.
Tunaongelelea nini?
Ah ah.
Unajua Gathoni analeta shida.
Si ni mtoto wako?
Eh?
Sifungue.
Sababu kuna uchungu, ni uchungu hata ni vile hata mimi
Unakontroliwa na mtoto wako.
Ya mama yangu.
Hakuna
nikuvumilia, hata ni
Kwanza
kitu kama hiyo.
isipokuwa ni nyinyi singejaribu.
nikimagine huyu alimpiga. Eh?
Ni uchungu.
Hakuna.
Ni vile tu nimekusikia na nikasikia Samaritan hapa.
Uchungu gani?
Nasi mufungue.
Ngoja, ngoja tumfungulie. Ngoja, hawezi toka. Wacha tumfungulie tu.
Ah, tufungui.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Ukitaka mwenye anataka kuongea naye akuja ongelelea hapa.
Kwani ni
Amesema ataongea.
Hata hapa bado polisi
jera? Ati tunakuja kuongelelea hapo ni jera?
Amesema ataongea. Hapana,
Ah ah.
Gathoni, hebu sikiza baba
hapana hata.
Hakuna.
yako. Usikize
Hapana, ngoja, ngoja tu.
Sikii mpaka vile hii nyumba
baba yako na utusikize.
Hakuna.
inanuka harufu ni kama amejipupulia huko.
Ni nani amefanya kanuka, si ni yeye amepupu huko.
Mlikuwa mna expect aende kwa choo wapi?
Akae huko na bado.
Ai, nisaidieni. Baba Njuguna.
Mpaka
Toka hapa.
Nyinyi watu mnakaa wanyama,
hapana, ngoja, ngoja, hapana,
Ah ah.
wanyama.
hapana, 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 hapana.
Hapana dad. No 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 no. Hatumfungulii.
Sikia, hawezi toka hapa. Nimefunga huko.
Atatoka dad. Unaona venye walifanya ukagonga mguu, huwezi hutawezana na yeye.
Hawezi.
Na wote wanasaindi na yeye.
Nimefunga gate.
Hakuna.
Sikia kitu nimefunga. Na kifunguo ndio hii nafungua.
Hakuna. Ah ah.
Usijali.
Muongelelee pale. No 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 no.
Hapana, hapana, ngoja, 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 ngoja.
No way no no.
Sasa hebu nikuulize Gathoni.
Nimesikia polisi wanakuja. Nimesikia polisi wanakuja.
Si mmeshafunga kule atatorokea wapi na
Sawa. Hawezi toroka.
Ah, hawakuji.
Wanakuja, wacha, wacha.
Hapana.
Ngoja, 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 ngoja tu.
Hapana, usifungue.
Ngoja tu nimfungulie.
Hatafunguliwa.
Hapana, ngoja tu nimfungulie. Ngoja tu. Ni mimi.
Hapana. Hawezi funguliwa.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.